Mwaka huu 2022 Tanzania inaenda kufanya sensa ya watu na makazi, na lengo kubwa ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi ambazo zitasaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Akiongea na wamiliki wa vyombo vya habari, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Hamis Abdalla amesema kuwa elimu itolewe kuhusiana na sensa ya watu na makazi kwa kuandaa vipindi maalum.
Za idadi ya watu, hali ya makazi na anwani za makazi hutumika pia katika maamuzi mengine yanayohusu mahusiano ya kimaendeleo ya kitaifa. Nchi zinategemeana katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo, hivyo takwimu za idadi ya watu za nchi moja zina athari ya kimaamuzi kwa maendeleo ya dunia. Kwa hiyo ni kusema kuwa takwimu za idadi ya watu, hali ya makazi na anwani za makazi zinatumika katika kupanga sera, mipango na programu za maendeleo kitaifa, kimataifa na kimataifa.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa Tanzania Bara Anna Makinda wamesema kuwa yeyote atakayelala katika mipaka ya Tanzania atahesabiwa.
Atakayehesabiwa ni yoyote aliyelala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote aliyelala katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwe mfanya biashara, uwe mgeni, uwe mwenye kutembelea au nini, utahesabiwa.
Aidha, Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, amesema kuwa idara ya habari Maelezo itashirikiana na vyombo vya habari kuhakikisha elimu inawafikia Watanzania kuhusiana na sensa ya watu na makazi.
Niwashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote. Najua bado kazi inaendelea na bado tuna kazi kubwa, na sasa tunakwenda kwenye kazi kubwa zaidi. Nawashukuru kwa kazi ambayo tayari tumeshaifanya. Tumefanya kazi kubwa na tuna kazi kubwa tunatakiwa tuendelee nayo. Mnajitoa sana, na sisi kwa niaba ya serikali tunaosimamia kwenye eneo hili tunaona juhudi kubwa ambazo mnazifanya. Niwahakikishie sisi idara ya habari Maelezo muda wote tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi, na tunashukuru pia uongozi wa wizara. Bahati nzuri leo bosi wangu yupo hapa, atakuja kusema yeye mwenyewe, lakini na sisi mawasiliano yote tunayoyapata kutoka wizarani tunahakikisha yamewafikia. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari wenzangu mpaka sasa hawajatuangusha.
Sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Hivyo Watanzania wote nchini tunapaswa kujitokeza kwenda kuhesabiwa. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.